Bana, kuna vipigo alafu kuna kipigo cha paka kipigo cha paka ambaye amedokoa mboga ya mtoto. Yuko shule anatarajia akirudi nyumbani asonge ugali wake na nyama ya jana, lakini sasa anarudi nyumbani anakutana na nyama yote imeliwa. Ni kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Mabao 6-0. Maana ukisema mabao 6 unaweza ukawa hujatendea haki. Mabao 6-0. Dodoma Jiji amekubali kwenye uwanja wa KMC ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam. Zuberi Super Mkalaboko, tumeshuhudia mechi ya aina gani hii Zuberi?
Ndio, bila shaka.
Hii Simba na Dodoma ni namna gani unaweza kuizungumzia?
Dodoma wamepigwa
Inaitwa
Tanganyika jeki na Simba, kwa maana tactical shape, umbo lao la kuiona Dodoma kama timu hatujaiona kwa vyovyote vile. Na ndio tuione timu umbo lake, tunaiona timu ikiwa inajilinda, tunaiona timu ikiwa inashambulia.
Okay. Yes.
Dodoma walikuwa wanalinda nafasi, hawalindi watu.
Okay, hawalindi watu.
Magoli yao yote watu wana flow kwa uhuru, wanakwenda kwenye matukio.
Okay.
Kwa nini?
Ndio.
Dodoma walikuwa wanalinda nafasi, wanasema wanafanya zonal marking, wanalinda eneo, hawalindi watu wanaotengeneza nafasi.
Ndio.
Sasa tayari kwenye timu tunasema hii tactical shape imekufa.
Ni sawa.
Ndio maana nikasema hawa leo wamepigwa Tanganyika jeki.
Ndio.
Kama ambavyo unakamatwa mhalifu anakamatwa na askari magereza, askari polisi, unapigwa kibindo ile.
Mgambo.
Kwa Dodoma leo wamepigwa Tanganyika beki, wanatembelea kucha muda wote wa mchezo, kwa sababu tactical shape hatukuiona.
Ndio.
Lakini pia tactical performance. Unajua kuna wakati mnaweza mkawa mmekamatwa kwenye mchezo, lakini ni mpango gani sasa unakuja kujiondoa kwenye mchezo?
Yes.
Ni kitu ambacho kocha Meki pia katunyima. Unajua kuna wakati kama mnakosa tactical shape, basi baadaye tutaona mnabadilika kwenye tactical performance.
Yes.
Namna gani sasa mnarudi kuwajibika kuonekana kama timu.
Ndio.
Dodoma kitu pia hawajaonyesha. Kwa nini?
Okay.
Ukiangalia Simba bado walikuwa wana flow kuanzia kwenye midfield, wana flow kwenye fullbacks, wana flow kwenda la mwisho. Tena kwa ubunifu mkubwa kwenye maeneo yote wakiwa wametawala mchezo na pressure yote iko kwao.
Ndio.
Dodoma bado wakinyang'anya mpira eneo lao hilo hilo, wanataka kutoka kama wametawala mchezo, waanze kwa kupasiana kutoka kwenye eneo dogo, kitu ambacho nasema walikuwa wanaendelea kufanywa, wapigwe Tanganyika jeki. Kwa hiyo ni mechi ambayo coach Mecky Maxime katunyima kuona ubunifu wa mbinu na ufundi.
Ndio.
Na mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba tunachokisubiri kwenye game ni kuona mabadiliko ya mbinu na ufundi.
Okay.
Mambo umekamatwa hapa basi ubadilike kule, kwa sababu kuna mtu unampiga roba anaweza hata kung'ata meno mwachie.
Yes.
Lakini Dodoma walikuwa wamekubaliana anapigwa roba, wao wameacha kupumua, wanasubiri kufa.
Wao wameacha kupumua wanasubiri wafariki.
Kufa ndicho ambacho kimetokea. Na utaangalia mtiririko wa magoli yote, staili ile ile moja ya kushambuliwa, wanashambuliwa kwa uhuru, Simba anatoka kila eneo.
Ndio.
Basi angalau tuone wanazuia nafasi na kuzuia watu. Wao wamekaa kwenye kufanya zone marking. Ni aina fulani ya kujipanga, kujilinda, lakini huwa haitoshi kuzuia mtu kukushambulia, kwa sababu unapofanya zone marking unaacha zile nafasi zinazotafutwa, created chance.
Okay.
Wakati zone marking mkikaa kwenye eneo, watu wanajua mmekaa kwenye eneo wanatafuta nafasi, na mbaya zaidi eneo lote na magoli wanayofungwa Dodoma, wao wameoverload idadi ya wachezaji wa Simba.
Okay, okay.
Wanakwenda wachache kwenye sanduku, wanashambulia, wana disorganize idadi ya watu 6 mpaka 7 na watu wawili mpaka 3.
Yes. Ndio.
Sasa tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo walikuwa wanakaa kwenye eneo tu kama mzinga wa nyuki, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufanya kile kitu ambacho kimeonekana. Ndio maana tumeshuhudia mechi ambayo kiuhalisia Dodoma wamepigwa Tanganyika jeki na Simba leo.
Ndio. Bana, kiuhalisia Dodoma amekula Tanganyika jeki na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa haya yote ambayo tunayazungumza Zuberi Mkalaboko kuhusiana na Dodoma kukubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 6-0. Unafikiri labda Dodoma kutopata mechi nyingi kwa hivi karibuni kwa sababu toka wapate ajali kule Luhanga bwana walicheza michezo mitatu tu. Kwa hiyo ni kama vile bado hawajajipata, ama leo waliingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo, walikutana na quality kubwa zaidi yao, na ndio maana wakapigwa kipigo hiki cha mama mkanye mwanao.
Kukosa mechi kwa wakati fulani tunaweza tukahitaji sababu, lakini kabla ya mechi unajiandaa na mechi na intensity ya mechi, ndio utaratibu ulivyo.
Okay. Yes. Ndio.
Lakini Dodoma ukisema kukosa mechi tunawakosea. Dodoma hawa ni kama kibatari kilichoishiwa mafuta leo, kwa sababu ukiondoa quality bado Dodoma na Simba wanatofautiana maeneo mengi, namna ya kufunga na namna ya kutengeneza nafasi na pili ya namna ya kuzuia.
Ndio. Ya kutengeneza nafasi. Okay.
Dodoma unawataja nafasi yao ya 8, ni moja ya timu ambayo inafungwa idadi kubwa sana ya mabao kipindi cha pili.
Ndio.
Leo naona shughuli ilianza mapema kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia wameconcede. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu ambayo ina tatizo ambayo hailitatui. Na hii ndio mara nyingi tumekuwa tukisema kwenye timu zetu na haswa ambazo zinafundishwa na makocha wazawa, ambao mara nyingi tunapokuwa tunajaribu kusema Wanakuwa wanajaribu kutokukubali mabadiliko.
Ndio.
Moja ya kitu kwenye football ni kusoma matukio na kufanya marekebisho.
Sawa.
Dodoma nimewafanyia research binafsi, wanafungwa magoli kipindi cha kwanza na idadi kubwa ya magoli kipindi cha pili.
Okay.
Maanake ni timu ambayo unaangalia inakosa ile high level of stamina and pace. Kasi yao ya mchezo inakwenda ina drop out. Fasili yake ni kwamba hawawezi kupambana kwa uwiano kwenye timu.
Ndio.
Lakini pia unagundua hata mabadiliko yao wakifanya bado timu inashindwa kurudi kwenye ubora. Unaona kama watu tu wameingia kwenye mchezo kucheza.
Ndio.
Wamefanya mabadiliko ya idadi ya wachezaji wengi ambao kiuhalisia wameshindwa kuleta tofauti ya mchezo.
Yes.
Unapofanya mabadiliko kwenye mechi inabidi uone tofauti ya mchezo. Sasa ukiona unafanya mabadiliko ya wachezaji mpaka watatu wanne, alafu hawezi kuleta tofauti ya mchezo, fasili yake ni kwamba timu inakuwa haina ubora tunaotaraji kuona kwenye mbinu za mwalimu mpaka uwezo wa wachezaji.
Ya mchezo. Okay.
Sababu wamefanya mabadiliko ya wachezaji wasiopungua watatu mpaka wanne, lakini watatu kwenye mechi mpaka wanne, lakini wameshindwa kutupa mabadiliko ya mchezo.
Ndio.
Fasili yake ni kwamba ubora umepungua na wachezaji waliokuwepo wameshindwa kuisaidia timu.
Yes.
Ndio maana nikasema tactical shape, umbo la mbinu zao kwenye timu hatujaona, lakini ile hali ya kupambana kama tactical performance pia hatukuiona.
Ndio. Ndio. Ukitazama sasa hii kasi ya klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hiki kipigo cha mama mkanye mwanao, unafikiri Simba wanatoa ujumbe gani kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara? Kwa sababu bado safari ndefu, lakini Simba sasa anakwenda kupishana alama moja tu na Young Africans ambaye yeye ndio kinara wa ligi kuu kwa sasa.
Fasili yake ni wazi kwamba ukicheza na Simba unaenda kufagia uvunguni, lazima upate mafua.
Ndio.
Ndio hiki ambacho wanatuonyesha.
Rudia tena hiyo.
Kucheza nao Simba hawa ni sawa na kwenda kufagia uvunguni, wanapata mafua kwa maana wana hali ya ushindani sasa hivi na Young Africans ambao tofauti ni alama moja sasa.
Lazima upate mafua.
Maana yake yeyote wanayekutana naye mbele wanataka kubalance matukio angalau mechi ya dabi ambayo inaweza kutokea mwisho wa msimu kwao iwape matokeo, na utaona pressure yao ya game tangu filimbi inalia, wao ndio wanaochukua mchezo, wao ndio wanautaka mchezo, wao ndio wanataka kila kitu kwenye mchezo.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huku ndio mtu anayekupeleka ukafagia kwenye uvungu ili upate mafua, kwa maana kwamba ule uwezo wa kupambana kiwanjani, uwezo wa kudisplay game, kitu ambacho kila kitu Simba wamekifanya.
Okay.
Lakini zaidi unaangalia wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi leo, wengi wao ni wale ambao walikuwa wanacheza kwa faida ya timu.
Yes.
Kwa mfano leo moja ya mtu ambaye kaitengenezea Simba shape nzuri sana ya mashambulizi alikuwa ni Mukwala, ambaye tumejikuta tumeona faida aliyoipata Kibu Dennis na faida ambayo ameipata Mpanzu, kwa sababu Mukwala anawafanya walinzi wasiwe comfortable.
Okay. Yes.
Walinzi muda wote wakae kummark. Sasa wakati mna mark peke yake mnaacha kugundua kuna wakati mnabidi mkafanye coverage. Unajua kuna kukaa na mtu na kuna kwenda kukaba. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kumaki niko na wewe hapa, lakini kukaba inabidi ukabaje.
Yes.
Sasa kukaba, mtu hatari ni yule ambaye hana mpira, lakini mtu hatari zaidi ni yule pia anayekuja na mpira, kwa sababu atakaye kuja na mpira kipindi hiki anaweza kufanya mambo yote mawili, akajitengenezea nafasi na kuitumia ama akamtengenezea nafasi mtu mwingine.
Yeah.
Sasa idadi kubwa ya walinzi wa Dodoma walikuwa wanataka kuangalia, kwa mfano Otieno alikuwa anaangalia kupambana na Mukwala na yule mwenzake ambaye alikuwa pamoja. Sasa wakati wanakaa na Mukwala wakajikuta shape ya timu yao kucheza wako eneo dogo wengi kuliko eneo kubwa ambako wanakuja wachezaji wachache wa Simba.
Yes.
Ndio maana unaona magoli mengi ambayo yamefungwa na Simba na hususan wafungaji wake leo wameenjoy kupiga kwenye maeneo kwa uhuru, kwa sababu idadi kubwa ya walinzi wa Dodoma walikuwa wanajaribu kumaki sana Mukwala. Ndio faida ambayo imemsaidia Fatman Davis kumtumia mtu kama Mukwala.
Okay. Ndio. Tutazame sasa kiufundi. Tumezungumza mengi kweli kweli, ubora wa Simba, namna ambavyo imepata mabao mengi, mabao 6. Tutazame sasa kiufundi. Unafikiria Simba walikuwa bora wapi na Mwalimu Maxime madhaifu yake yalikuwa wapi na Simba wakayatumia vizuri kupata ushindi huo mzuri wa mabao 6-0?
Simba walikuwa bora kwenye ulinzi wa mkakati wa timu.
Okay.
Ulinzi wa mkakati wa timu ni uimara wao wakiwa na mpira, ndio ulinzi wa mkakati wa timu.
Okay.
Lakini ulinzi wa mkakati wa timu ni uimara wao bila mpira. Walikuwa waruhusu kabisa Dodoma wafanye chochote na mpira. Na ndio maana unaona fumbles, kupoteza mipira kiwepesi kwenye eneo lao wamefanya Dodoma. Kwa nini?
Yes.
Simba walikuwa wanawatia sana shinikizo. Ulinzi wa kimkakati na mpira, wakiwa hawana mpira wanawalazimisha Dodoma wapoteze mpira. Kwa nini? Wanajaribu kurudi kwenye nafasi zote na kuziondoa nguvu ya Dodoma. Kwa sababu Simba walichokuwa wanafaidika nacho ni kubadilishana matukio ya uchezaji wakati ambako una mpira na bila mpira.
Okay.
Ukiona winga kama Kibu Dennis ambaye anacheza pembeni anaingia ndani, basi eneo analotoka Kibu Dennis unakuta fullbacks ndio anaenda kukaa.
Yeah.
Faida yake ni kwamba kama mpira wote ukidondoka bado wanakuwa compact kwenye eneo dogo.
Yes.
Maana yake ndio kucheza kimkakati na timu, kwamba mnakwenda wakati mwingine ana create chance, mwingine anaenda kuzuia nafasi. Kwamba wewe una create space, mwingine anaenda kuzuia space.
Okay.
Anaenda kudrop pale kwenda kukaa. Maana yake nini? Ili iwe rahisi ku track back. Na ndio maana unaweza kuona walikuwa wanafanywa hiyo high line. Wanafuatwa kwenye eneo lao Dodoma hawafanyi chochote kwa sababu vile ambavyo winga anaingia ndani, Ile eneo ambayo winga kaliacha kuna fullbacks.
Yes.
Kwa mpira yote mtakaoitoa kwenye eneo lenu inawakuta wao wako pale.
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba kwa staili ya kucheza ilikuwa Dodoma wafanye kitu kinaitwa kick and rush tactics, kwamba mkiwa mmenyang'anya ile mipira basi mnaitoa eneo lenu mipira ya mbali, alafu watu mnaopigia wako kwenye shabaha. Sasa ukiangalia Lainat Lusajo hakuwa kwenye shabaha.
Ndio.
Yule Kibendu, Sabari Kibendu hakuwa kwenye shabaha. Sasa unagundua ni kwamba namna walikuwa wanatengeneza nafasi walikuwa wanatengeneza kwa ugumu, kwa maana kwamba wakinyang'anya mipira pia walikuwa wana mpango wa kuondoka kwenye high line, kwa sababu high line mnapowekwa kwenye high line, kuwekwa kwenye eneo dogo mfanyiwe rapsha zote, lazima mjikute mkinyang'anya mpira muende kwenye eneo kubwa, wakati mnawahamisha wao kwa matukio.
Okay. Yes.
Bahati mbaya walikuwa wakiwekwa kwenye high line wanaanza kufanya fumbles, wanachukua mipira, wanaanza pasi fupi fupi, na hiki ni kitu ambacho nadhani kocha Mecky Maxime ana ugumu kucheza na timu ambayo inacheza high line. High line ni ile timu ambayo wanacheza jirani jirani kwenye sanduku lako, hawakupi nafasi utoke.
Okay.
Sasa pale wewe uangaliki kutoka kwa kuanza kucheza, lazima utoke kwa kuanza kukimbia.
Yes.
Sasa lazima mnapata mpira mirefu na watu ambao wanaweza kucheza remote passes, kitu ambacho kwa Dodoma nimeona kinakosa watu wa namna hiyo, na sio wa namna hiyo.
Okay.
Mfumo wa mpira wetu wa nchi, tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi, position game, pale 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 kama draft, pale pale pale, lakini hawawezi kucheza kwenda mbali kwa sababu hatuna wachezaji ambao energetic, wana physicality kubwa, ambao wana work rate kubwa, kwa sababu wachezaji wanaweza kucheza fast play ni wale ambao anaweza asiwe na kipaji kikubwa, lakini anabeba majukumu ya mapambano.
Ndio.
Sisi hatuna wachezaji wenye majukumu ya mapambano.
Okay.
Wachezaji wetu ni kama muuza madafu, yote kayajaza kwenye tenga, yuko hapo hapo, yuko hapo hapo. Wachezaji wetu ni kama muuza madafu, yapo kwenye tenga, wako hapo hapo.
Ndio.
Na Dodoma leo wamecheza kama wauza madafu, wako hapo hapo, wako hapo hapo, na hatua moja anavunja anarudisha hapa, moja anavunja anaweka pale.
Yuko hapo hapo.
Sasa ukicheza kama muuza madafu ndio kitu ambacho Dodoma Meki kaja kucheza hii mechi kama muuza madafu.
Ndio.
Yaani anatoa hapa kalipasua anarudisha hapa ganda lake. Sasa ukicheza kama muuza madafu unaingia kwenye mtego wa kuchezewa hii high line ambayo imewapa wakati mgumu sana Dodoma. Wasingekubali kucheza kama muuza madafu, ingewasaidia.
Ndio. Okay.
Ingewasaidia.
Bana, Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wamefanya gemu hii iwe na mabao mengi kweli kweli, kwa mujibu wa kocha hapa Zuberi Super Mkalaboko. Lakini umepata kusikia uchambuzi mzuri kutoka kwake. Nina swali la kumalizia Zuberi Mkalaboko juu ya kiwango ambacho amekionyesha mwamba kweli kweli huyu, si mwingine bali ni Steven Desse Mukwala ambao umesema amechangia idadi ya mabao mengi mno. Unafikiri kiwango chake hiki kinaweza kufanya sasa Leonel Ateba Mbida kuwa na kazi kubwa kupata tena namba kwenye kikosi cha kwanza chini ya Mwalimu Fadlu?
Bila shaka kwa mwenendo wa Steve Desse Mukwala ambao naona ni mechi ya pili sasa na kaanza kuaminika na Fadlu Davids ni work rate.
Yes. Okay.
Unajua Steve anatofautiana na Ateba sasa hivi kwenye work rate.
Ndio.
Work rate ya Steve imekuwa kubwa ambayo inamfaidisha kwa maana wakati mwingine walinzi wanafanya makosa kwa sababu yake ya work rate.
Yes.
Alafu pia ni kasi zaidi.
Okay.
Desse ana kasi na pia ana utulivu. Wastani wa nafasi anaweza kuzitumia kwa wakati mmoja, ana utulivu sana kutumia nafasi nyingi. Japo leo pia akakosa na baadhi ya nafasi, lakini pia akipata nafasi anafunga.
Ndio.
Sasa Ateba mara nyingi wakati mwingine unamkosa kwenye work rate, lakini pia unamkosa kwenye utulivu, kwenye nafasi, positioning yake.
Okay.
Muda mwingi yeye ni mapambano. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye anapenda aende kuishambulia nafasi.
Okay.
Lakini kama mshambuliaji inabidi akae sana kwenye nafasi kwa sababu yeye anafuatwa. Mshambuliaji ni kama manukato tu, ukishaweka harufu kila mtu anafurahi.
Yes.
Sasa mshambuliaji naye akiwa anacheza kama sio mtu wa manukato, maana yake anaipa timu ugumu kufuatwa eneo alilokuwepo.
Very sure.
Ndio kitu ambacho kinamtofautisha Ateba na Steve Desse Mukwala.
Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana.
Bana, nguvu kubwa mno tulikuwa tunapewa na Bati Quality, mimi pamoja naye Zuberi Mkalaboko. Kipindi hiki cha mvua zinatarajiwa kuanza kunyesha kwa wingi, basi usisumbuke kulala na beseni chumbani kwako ama sufuria ili usubiri inyeshe ukinge pale panapovuja. Sisi tupo tena, tunakupa bati kwa gharama nafuu mno na tuna punguzo la bei kwa asilimia takriban 40, yani unapata bati ya shilingi 100,000 kwa shilingi 60,000. Huo ni mfano. Bati ya shilingi 10,000 tutakuuzia kwa shilingi 6,000. Huo ni mfano. Fika kiwandani kwenye mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na Kwaresma, basi sisi tumeamua tufunge na wewe kwa kukupa ofa ili na wewe useme asante. Ile asante kwetu ina maana kubwa kweli kweli. Fika kiwandani kwetu kwa sababu tunazo bati aina zote za rangi zote, lakini bila kusahau tutakupatia pia ofa ya misumari, usafiri bure. Bati zetu ni geji 28 na geji 30. Kwa hiyo fika kiwandani uweze kuchagua mwenyewe bidhaa bora kutoka Bati Quality. Zuberi Super Mkalaboko amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Kama umefurahia Ushindi huu wa Simba kama alivyofurahi Michael Miava pamoja na Emil Saidi, basi pia unaweza kudondosha hapo comments yako tukapita nayo vizuri. Lakini kama umenuna kama alivyonuna kamera red wetu hapa Nuru, basi pia nao unaweza kudondosha comments yako. Kwa heri.